Wanazuoni rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an wamegawanya bid'a katika vigawanyo vingine mbalimbali. Bid'a kadhalika imegawanywa na wanazuoni ila bid'atin haqiqiyatin wa bid'atin idafiyya. Hii ni taksimu albid'a min haythu al-asl. Mgawanyiko wa bid'a kutokamana na asli ya bid'a inatoka wapi. Kwa hivyo ukitizama bid'a asli yake inatoka wapi, wanazuoni wakatugawanyia hii bid'a katika hizi vigawanyo ambavyo nimevitaja. Fatanqasimu albid'atu ila bid'atin haqiqiyya wa ila bid'atin idafiyya. Na kila moja kati ya hizi mbili inagawanyika tena vigawanyo viwili. Kila moja inagawanyika bid'atin qawliyya na bid'atin amaliyya, na ile nyingine pia kadhalika kuna bid'atin fi'liyya na bid'atin qawliyya. Ma hiya albid'a alhaqiqiyya? Bid'a haqiqiyya ni bid'a pale panapobuniwa kitu au kunapozushwa jambo katika dini, la dalila alayhi au la mustanad lahu. Jambo hilo lililozushwa katika dini halina asli kabisa, kama vile tulivyotaja hivi punde walivyotaja wanazuoni katika maneno yao. Hii ibara nimeirudia mara nyingi mpaka nadhani pengine baadhi yenu labda watakuwa wamehifadhi. Mimma la asla lahu min kitabin wala sunnatin wala ijma'in wala athar. Katika mambo ambayo hayana asli katika kitab, yani Qur'an, wala sunna wala ijma' wala athar ya masahaba, hamna. Sasa linapozushwa jambo hamna dalili wala asli kati ya haya mambo yaliyotajwa, hilo ndilo linaitwa bid'a hakikia. Pengine labda mfano wa karibu unaonijia sasa hivi, mathalan wakati mmoja tulikuwa katika ziara Madina, kufika pale Uhud kukawa na wale watu wanao waonesha watu zile sehemu za pale Madina Uhud. Hili ni jabali la Uhud, na hapa ndipo walipopanda wale sahaba, na kule ndiko alikotoka Khalid bin Walid wakati ule bado alikuwa hajasilimu radhiallahu anhu. Sasa unaoneshwa zile sehemu na kadhalika mambo kama haya. Yule bwana akatuambia, nyinyi mnatoka wapi? Mwambie sisi tunatoka Kenya. Tukua baadhi ya vijana wanafunzi kadhaa wachache. Fahadha ar-rajul qal, basi ikiwa nyinyi mnatoka Kenya mnikumbusha wakati mmoja kuna jamaa walikuja hapa, walikuwa wanafanya haji kutoka Kenya. Walikuja na yule kiongozi wao mutawif. Walipofika hapa Uhud, nikawaelezea kwamba hii hapa ndio Uhud, walipopigana vita vya Uhud Mtume sallallahu alaihi wasallam na Quraish kufar Makkah. Asema walikwenda wakakaa wakalikabili lile jabali, wakapiga magoti, kisha wakawa waanza kuomba huku wasujudu, waanza kuomba huku wasujudu. Nasema mimi na wenzangu tuko pale, tukawafuata hao jamaa, tukamwambia eshhad, sasa ni mambo gani haya mwafanya? Wakaanza kueleza kwamba hapa ni pahali patukufu, hapa ni pahali patukufu. Kwa hivyo tukawasimamisha na kazi hiyo, tukawaambia haya hayamo katika dini. Hapa ni pahali patukufu, ni pahali pa tarikh, ni pahali pa mazingatio, pa ibra. Na pia si sawa kusema ni pahali patukufu, ni pahali pa ibra na mazingatio katika maalim za tarikhi ya Kiislamu. Walakin hamna kwamba ukifika hapa katika Uhud unakuja kupiga magoti na kulia na kuanza kusujudu. Kwa hivyo hadhihi bid'a hakikia, ni jambo lililozushwa ambalo halina mfano wake kabisa kule nyuma, limeletwa upi. Tumefahamiana hivyo ikhwan. Au mtu akaenda akachukua jiwe fulani au akachukua jambo fulani akawa analibusu, analiabudu, au anaitakidi kwamba lina manufaa kwake kwa namna fulani au kwa njia fulani. Kulluha min anwa' au min yani namadhij min albid'a alhaqiqiyya. Hiyo ni upande wa amalia.
Qauliya pia kuna maneno ambayo mtu anaweza akayasema yakaingia katika bid'a hakikia. Kwa mfano kama ndugu yetu hapa ametupa baadhi al-awrad, baadhi ya nyuradi ambazo zinabuniwa, kisha Muislamu aambiwe kwamba nyuradi hizi ukizisema mara fulani siku fulani, mara fulani siku fulani. Kwa hivyo kunawekwa takhsisi ya siku na kunawekwa takhsisi ya uradi. Ma uthira hadha alwird an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, uradi huo haukupokewa kamwe kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam abadan, wala fi hadithin dhaif. Hamna. Ni uradi mtu ameutunga, katungwa nyuradi pale kisha zikawekwa, alafu mtu akaambiwa sasa nyuradi huu ukiusema mara kadhaa siku kadhaa mara kadhaa, ukija ukisema basi wewe utaondolewa na hivi, utaondokewa na kadha. Kul hadhihi bid'a qawliya ma anzala Allahu biha wala anzalaha ala rasulih wala allamaha ar-rasul wala qara'aha sahaba. Hapa ndipo mtu Muislamu anatakiwa awe na tajarrud. Tajarrud maana yake ajivue katika masala ya taasub. Muislamu, sisi Waislamu mara nyingi tatizo letu ni kuwekwa katika taasub. Tumezaliwa katika taasubat. Tumezaliwa katika mazingira ambayo tumeona watu wakifanya, wazee wanafanya, walimu wetu wanafanya, mashehe wetu wanafanya. Lakini hal fi dhalika hujja? Kwamba watu wanafanya ni hujja? La. Alhujjatu fi qawli Allah ta'ala wa qawli rasulihi sallallahu alayhi wasallam wama kana alayhi salaful umma. Hiyo ndio hujja. Ma ada dhalik, mbali na hayo yote ni mazungumzo tu. Sasa ni lazima ujivue katika mazingira hayo ndipo uweze kuiona haki ni hii. Ukibaki mle ndani katika yale mazingira, haya maneno lazima wewe utayafanyia sheria. Utasema kwamba la, haiwezekani. Min albid'i alqawliya kadhalika, maneno ambayo watu wanayasema ambayo sio ya usawa, yamezushwa. Kama ile kauli ya baadhi ya watu kusema kwamba kuna kiwango na daraja fulani ya imani inaitwa darajatul yaqin. Sasa hii darajatul yaqin, kuna baadhi ya mawali hufika hii darajatul yaqin. Akifika hiyo daraja ya yaqini, basi yule wali zile takalifu zote zinamwanguka, hawi mukallafi tena, hana haja ya kuswali wala hana haja ya kufunga wala kufanyaje, na aweza kufanya mambo ya makosa maana haandikiwi. Kama alivyosema mmoja wao mmoja ambaye anaitakadiwa kwamba ni wali, amesoma, amezungumza, na pengine labda baadhi yenu washawahi kuona au kusikia maneno haya katika clip, ziko katika clip. Amezungumza maneno na kabla hajazungumza asema mimi nitazungumza, huwa mimi naweza kuzungumza ninachotaka kuzungumza kwa sababu huyu yuandika na huyu amepewa amri asiandike tena. Hakadha yakul, yani ma fi da'i dhikr al-asma. Naam. Asema hadha yaktub wa hadha umira an la yaktub. Huyu ameambiwa asiandike tena. Anakusudia kwamba hapa yule mwenye kuandika mema na hapa yule mwenye kuandika maovu fi shimal. Naam. Wazi? Sasa hii itikadi hii ni kauli kwamba kuna daraja ya yaqini baadhi ya mawali hufika. Akifika hii daraja tul yaqin, takalifu zinafanyaje? Zinamwanguka. Ushahidi uko wapi? Ushahidi kwenye Qur'an. Wanasema wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Na muabudu Mola wako mpaka ujiliwe na yaqin. Ukishajiliwa na yaqini usimwabudu tena. Wallahu almusta'an. Idhan hadha min al-aqwal al-mubtada'a. Hii ni katika kauli zilizozushwa ambazo la dalila alaiha wala anzala Allahu biha min sultan. Hii ni bid'a hakikia, maana ni kauli ambayo haina asli kabisa, haina asli. طيب tuje katika upande wa pili, bid'a idhafia. Bid'a idhafia kwa lugha ya Kiswahili tafsiri yake ni bid'a ya kuongezea. Albid'atu al-idhafia kadhalika ala aqsam, minha bid'a amaliya wa minha bid'a qawliya. Kuna bid'a za amali na kuna bid'a za maneno kadhalika. Bid'a kwanza, bid'a idhafia ma maanaha? Wanazuoni kina al-Imam Shatibi katika kitabu chake Abu Ishaq, katika kitabu chake Al-I'tisam rahmatullahi ta'ala alayhi, na wanazuoni wengine wakaifafanua hii bid'a idhafia ma hiya.
Kule nyuma bid'a hakikia tumeelewa. Bid'atun idafiyatun ni bid'a ambayo ina ndani yake kuna wajhu mbili, kuna maslakan. Sasa hicho kinachofanywa kama ni amal au kama ni qaul, lahu dalilun min wajh wa laysa lahu dalilun min wajhin akhar. Hiyo ndio inaitwa bid'atun idafiyya. Kwa hivyo bid'a idafiyya ni bid'a ambayo ukiitizama ina dalili kwa upande mmoja na upande wa pili ema haina dalili kabisa au ina dalili ya shubha. Hiyo ndio wanazuoni kina Shatibi na wengineo kule nyuma wameita bid'a idafiyya. Na ni wapeni historia fupi ya Imam Shatibi. Imam Shatibi Abu Ishaq ni katika wanazuoni wa sharia, katika wanazuoni wa ilmu al-usul, na ni mwanachuoni aliyejulikana zaidi na zaidi katika ilmu ya maqasid as-sharia, ilmu ya makusudio ya sharia, ambayo kadhalika wanazuoni wengine wanaita ilmu asrar ash-sharia. Hii ni ilmu kubwa ambayo inapatikana miongoni mwa ilmu za kisheria na imepakana na ilmu ya usul al-fiqh. Na mara nyingi inatakiwa kwamba mwanafunzi awe ashasoma ilmu ya usul akamakinika katika ilmu hiyo, ndipo aweze kuingia katika ilmu ya maqasid. Maana ilmu ya maqasid imejengewa juu ya ilmu ya usul al-fiqh, imetokamana na ile ilmu al-usul. Sasa huyu ndiye mwanachuoni ambaye ni wa kwanza kuja kuandika kitabu katika maqasid ya sharia. Kitabu cha kwanza ni chake, kinajulikana kwa jina Kitabu Al-Muwafaqat, Al-Muwafaqat lilimam Abi Ishaq Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala. Na ni mwanachuoni wa kale huko katika karne ya 7 na 8. Kwa hivyo maneno haya nayasema hivi kwa sababu leo kuna zile nyimbo ambazo tuimbiwa mara kwa mara ya kwamba yule yoyote anayepinga masala ya bid'a na nini ushapewa jina fulani kwamba wewe ni fulani. Lile jina unalopewa asili yake lile jina limetoka kwa moja katika mashekhe walioko Jazira al-Arabia, ambaye mwanachuoni huyo au shekhe huyo amefariki hivi tu punde takriban mwaka 1206, yani karne ya 12 13 Hijria. Sisi leo tuko karne ya 15 Hijria, na huyo mwanachuoni amekufa amefariki karne ya 13 Hijria, kabla ya karne mbili. Ash-Shatibi tunayemzungumza ni mwanachuoni aliyetangulia kabla ya karne 6 nyuma. Sasa ili tuondokewe na zile ule ushawishi tunaoletewa mara nyingi na zile tete ambazo mara kwa mara watu wanawashiwa za kwamba wewe ukipinga bid'a basi wewe ni fulani na fulani, msije mkalitafuta mkapata tabu, la ni Wahabi, kuna haja ya kulifita. Waambia wewe ni Wahabi. Wahabi wakimaanisha kwamba wewe ni mfuasi wa Sheikh Abdul Muhammad bin Abdul Wahhab. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab min ulama al-qarn al-thalith ashar. Sasa je, yeye ndiye wa kwanza alikuja kusema hadha bid'a wa hadha bid'a wa hadha bid'a? Kalla. Anayezungumza maneno haya imma jahil wa imma ايش mulabbis ala nas, yulabbis, anawafinika watu wasijue ukweli. Lakini ukweli ni kwamba kule nyuma kushatangulia wanazuoni chungu nzima ambao wamekuja wakasema hili halifai, hili halimo, hili halimo, lakini hawatajwi, atajwa huyu. Na wewe ukizungumza kwamba wewe fulani na wewe fulani, kumbe kule nyuma wametangulia wengi. Hili la kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku fulani aliyozaliwa, kwani limepingwa tu na huyu anayeambiwa kwamba ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Ikawa leo kila anayelizungumza kwamba wewe Wahabi, wewe ukipinga maulidi kwamba anta Wahabi, ukipinga maulidi kwamba anta Wahabi. Hal hadha kalam sahih? Ma huwa sahih. Washatangulia huko nyuma wengi katika wanazuoni fil qurun al-madhiya alladhina ankaru ala hadhihi al-bid'a washanna'u 'alayha bi absha'i al-ibarat, ambao wameikemea vikali tena vikali mno al-ihtifal fi hadha al-yawm. Waweza kuniambia toa mfano al-Hafiz al-Allama Tajuddin al-Fakihani. Tajuddin al-Fakihani mutawaffa sana 734 Hijriya, 34 hijria, karne ya 8 hijria, kabla ya al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. هذا العالم الجليل من علماء المغرب akaandika kitabu wasa al-Mawrid fi amal al-Mawlid au al-Mawrid fi hukm al-Mawlid. Akaandika maneno pale. Mimi nikiwasomea haya maneno hapa, mimi wengine wenu labda mtashangaa. Tasema huyu alijuaje, ilikuwaje kumbe maneno mpaka akasema maneno haya? Ni kwa kuwa aliyaona haya mambo yalifanyika tangu kule mbele. Mwanzo wa ibara yake, risala yake hiyo ya al-Mawrid fi amal al-Mawlid, qala la a'lamu li amal al-Mawlid aslan min kitabin wala sunna. Sijui kwamba kuna asli yoyote ya amal al-Mawlid katika kitab, yani al-Quran wala sunna, wala yunqal, wala haijanukuliwa min ahadin an ahadin min al-a'imma, haijanukuliwa kutoka kwa yoyote katika maimamu alladhina humul qudwa fi ad-din, ambao wao ndio qudwa katika dini, maimam min at-tabi'in, Muhammad ibn Sirin, Al-Hasan al-Basri na wengineo, Sa'id ibn Musayyab, kul haula a'imma ma nuqila anhum wala wahid, wala alladhina ja'u min ba'dihim, waliokuja baada yao, al-Imam Shafi'i, Muhammad bin Idris, al-Imam Abu Hanifa, Nu'man bin Thabit, al-Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Dar al-Hijra, Imam Malik, al-Imam al-Awza'i, al-Imam Sufyan ibn Uyayna, al-Imam Sufyan al-Thawri, al-Imam fulan, al-Imam, kul haula waliokuja kabla yao na baada yao, al-a'imma min ahli al-hadith, la al-Bukhari wala Muslim wala Nasa'i wala Tirmidhi wala Ibn Majah wala khayr. Imam al-Bukhari alladhi yahfaz al-alaf al-mu'allafa min al-ahadith, Muslim yahfaz al-alaf al-mu'allafa min al-ahadith, yani fatatuhum hadhihi al-ibada al-azima, wamepitwa na hii ibada tukufu. Si mimi, Al-Fakihani Tajuddin mwaka 734 Hijria qala hadha kalam. Ndipo anamaliza sasa ibara ya tatu, anasema wa inma huwa bid'atun ahdathaha al-battaluna. Hiyo ni uzushi, umezushwa, umeletwa na battaluna. Battaluna alikuwa anakusudia al-Ubaidiyun. Ubaidiyun ni wale walioingia Misri wakatawala karne ya 4. Chake tarikh ameweka idadi takriban kama sherehe zaidi ya 10 15 zilikuwa wakati wao. Awwal an-nas alladhina ahdathu hadhihi al-bid'ah fi al-qarn ar-rabi' hijri. Baada ya hawa aima wote quruni thalatha al-ula zishamalizika, ndio wakaja hawa jamaa Fatimiyuna, lakini asli yao wanaitwa Ubaidiyun, ambao asli yao ndio Ashia Rafidha. Hao ndio waliozusha. Kisha dola lao hili la Ubaidiyuna lilipoanguka, ambao wanaitwa Fatimiyuna, lilipoanguka dola hili, kul hadhihi alihtifalat, kul hadhihi almawalid matat, zote zikafifia. Watu wakapitwa na masiku, tarehe ikaja baadaye ikafufuliwa. Ndio wakaja zizi zilipokuja hizi turuq asofia, ndipo baadaye wakaja wakafufua kati ya hizi zote walizokuwa wakifanya al-Ubaidiyuna, ikaja ikafufuliwa bid'atu maulid ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa ghairi dhalik. Tayeb ikhwan, sitaki kuingia huko ndani mbali kwa sababu kuna maneno mengine marefu ya anayezungumza mwanachuoni huyu Al-Fakihani rahmatullahi ta'ala alayhi Tajuddin, wa huwa min ulama al-Maghrib, wa huwa min ulama al-Maghrib. Sasa hivi sasa leo pengine Uislamu utanyeshewa na mvua kali ya kuambiwa, ya kushutumiwa ya kwamba haya ni maneno ya hawa mawahabi watoka huko Saudia na kadhaa na kadhaa. Tayeb, wa haula ulama al-Maghrib tuwapeleke wapi na tuwaiteje? Madha nusammihi? Waqad ankaru ala hadhihi albid'a min ayamihim, na mambo haya yote yalikuwa yanafanywa tangu wakati wao. Huyu mwanachuoni amezungumza mpaka yale zile nyimbo na mpaka zile ngoma jamaa wanazozicheza, watathanni, maneno yake watathanni wal initaf. Ingekuwa tuna wakati tungesoma maneno yake kwa kirefu. Watathanni wal initaf, na mtangamano wa pamoja na wanawake wanaokuwa na wao pale, na wale wanaojumuika na wale wanaotizama na kufuatia katika zile sherehe za nyinginezo. Kul hadha takallama anha hadha alalim aljalil, qarn الرابع هجري، قرن الثامن عفوا الهجري. Si maneno jana na juzi.
Leo tukapigwa msasa kwamba la, haya maneno ni maneno ya Wahabi. La, laysa min kalam al-Wahabi. Ulama ajilla, walaysa huwa faqat. Akaja baada yake Ibn al-Hajj katika kitabu cha al-Madkhal, akaja baada yake fulan na fulan. Kul haula min ulama al-Maghrib la yaqil an 10 min kibar al-huffaz fi al-Maghrib, Maghrib al-Arab. Nimesema haya ikhwani ili tutoke katika lile sanduku ambalo tumetiwa ndani yake, tukafinikwa na kawa tamko hili linabebwa jilan baada jil, generation baada generation. Haya ni maneno ya mawahabi. La, si masala kwamba ni wahabi na si wa asiyekuwa wahabi na kadhalika. La, haya yote ikhwani yanazunguka haula madha, haula dalil. Hatuko katika intimaat. Almuslim la yantami illa ila man? Illa ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa kulluna yantami ila Rasulillah. Sote tunajinasibisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunarudi kwake Mtume sallallahu rabbi wasalamu alaihi. Kwa hivyo twendeni mbele, kisha baadaye kama tutapata wakati na wasaa tutakuja kusoma haya maneno ya Al-Fakihani kwa kirefu. Kwa kirefu tutakuja kuyasoma. Huku tuendelee katika vile vigawanyo. Kwa hivyo albid'atu al-idhafiyya ni bid'a ambayo ndani yake kuna vigawanyo viwili. Kuna jiha ambayo ina dalili na kuna jiha ambayo kuna shubha au haina dalili. Mfano, asiyam fi yawmi al-Isra' wal Mi'raj fi 27 Rajab, au asiyam fi nisfi min Sha'ban, kufunga siku ya nusu ya Sha'bani, au kufunga tarehe 27 Rajabu katika mwezi wa Rajab inayoitikadiwa kwamba ndiyo siku ya Isra na Mi'raj. Watu wanaoitikadi, wanaoitakidi kwamba ni siku ya Isra na Mi'raj, wala dalili alayhi, haina dalili. Tayeb ikhwan, tuseme kwamba ndio hiyo siku. Sasa hapa ndipo unaona bid'a idhafia. Kaif? Sasa idha sama almuslim hadha alyawm, muislamu anapoifunga hii siku, hapa kuna kuwa kwamba kuna dalili inayoegemea, anayoegemea nayo muislamu ya ibada ya saum. Saumu ni sunna, sivyo? Kufunga nafila sunna, na Mtume amehimiza Waislamu kufunga. Kisha kuna upande mwingine wa pili ambao hauna dalili, nayo ni takhsis hadha al-yawm bisiyam, kuhusisha siku hii kwa kufunga, ndio siku ndio hiyo inayohitajia dalili, wala yujad. Sasa unakuta hapa Muislamu anateleza vipi? Anateleza hapa Muislamu kwamba anaangalia upande mmoja peke yake, upande wa kwamba dalili iko ya kuhimiza kufunga, sawa, hilo tumelikubali. Lakini je, iko dalili inayosema kwamba siku hii maalum ifungwe? ليش؟ لأن تخصيص يوم معين بعبادة لا بد له من دليل. Kuhusisha siku fulani kwa ibada, wata siku, saa, nyakati, wakati, siku, mwezi yoyote kwa ibada lazima kuweko na dalili. Maana ni ibada, wal ibada la budda laha min dalil. Hatuabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa akili qat. Tumefahamiana vizuri ikhwan. Sasa hiyo ndio ikaitwa bid'a madha idhafia. Hiyo ni huo ni mfano wa amali. Bid'a idhafia qawliya ايش؟ مثلا اجتماع الناس على ibada au ala dhikrillah, watu kukusanyika, watu kuitana, jamani kesho siku wa Ijumaa Alhamisi jioni tukutaneni nyumba fulani au pahali fulani, tunaleta dhikri, tuleteni dhikri jamani. Jamaa wakakutana pale ili wamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fihi dalil min jiha walaysa hunaka dalil min jiha. Jiha iliyo na dalil ma hiya? Ni kwamba kuna dhikri, na dhikri matlub. Allah subhanahu wa ta'ala madha qala? Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allah ايش? Dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Hadha la ishkal, wala hakuna utata hapo. Utata katika upande wa pili, aljiha allati la dalila alaiha la budda an tastanida ila dalil wala yujad hadhihi alkayfiyya wa hadhihi alhay'a allati yudhkaru Allah azza wa jalla fiha, Ni hii hai ambayo watu wamekubaliana kukutana ndani yake ili wapate kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii haia inahitajia pia dalili kwamba tukutane hivi tulivyokutana ndipo tumtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inabidi kusimamishwa dalili hapo ndipo ipate kuwa sahihi. Ndio pale unaona Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alipoingia msikitini akawakuta wale jamaa wamekaa katika hilaki. Wamekaa katika hilaki, yani katika duara. Wanamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasbih ni dhikri. Wanamsabihi Allah na wanavijiwe mbele yao. Kisha kila duara lina kiongozi, anawaambia sabihu 100, leteni tasbih 100, jamaa leta tasbih 100. Kabiru 100, leteni takbiri 100, jamaa leta takbiri 100. Akatoka tabi'i moja kaenda akamwambia Ibn Mas'ud, hebu njoo uangalie jamaa msikitini hawa na haya wanaoyafanya ni sawa. Akaja akawaangalia akawaona, akamwambia jamani nyinyi mfanyaje? Sema nadhkurullah, sisi tumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu aliwakamea vikali, akamwambia nyinyi mwanza kuzua, hata vyombo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam bado viko, havijaondoka. Urathi wa Mtume na nguo zake hata hazijakauka bado ziko, nyinyi mshaanza mambo haya. Akawakemea radhiallahu anhu wa ardhah. Mwisho akamwambia imma annakum ibtada'tum bid'atan dhulman au fadaltum ashab nabiyikum ilman. Ni moja katika mawili, hakuna la tatu, la thalitha lahuma. Ni ima mumezua bid'a kwa dhulma, au fadaltum ashab nabiyikum ilman, au mumewazidi sahaba wa mtume wenu kwa ilmu. Chaguo ni lenu, mchague lipi? Maana sisi hatukuwahi kufanya hili wala hatutolifanya. Sasa ni ima mumezua bid'a kwa dhulma, bid'a madhmuma muhdatha fi din dalala, au nyinyi mmetuzidi sisi kwa ilmu. Ikiwa mtuzidi kwa ilmu itakuwa basi mashallah. At-tabi'i waliokuja zadu ala sahabati ilman, wakaja wakagundua ibada na mambo ambayo masahaba yaliyopita, wakaja wakagundua mambo ya kufanya ambayo ni mazuri ya khairi ambayo masahaba yaliyopita hawakuyajua. Ndio hapa Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake pale alipokuwa anafasiri aya katika suratul Ahqaf, waqala alladhina kafaru lilladhina amanu law kana khayran ma sabaquna ilayhi. Madha qala Ibn Kathir? Ibn Kathir ameandika maneno mazito makubwa mno. Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi madha qala fi tafsiri? Qala wa amma ahlu sunnati wal jamaa, amma ahlu sunna wal jamaa fa innahum yaquluna fi kulli fi'lin wa qawlin lam yathbut 'an sahaba. Wanasema masahaba ahlu sunna wal jamaa wanasema kuhusu kila kauli na kila fi'li ambayo haikuthubutu kutoka kwa masahaba radhiallahu anhum, huwa bid'a, ni bid'a. Haya maneno ya Ibn Kathir yasikilize kwa makini, maana kwingine kule utakuja kuambiwa kwamba Ibn Kathir ametunga kitabu cha Maulid. Katika miongoni mwa wale wanazuoni walitunga vitabu vya Maulid na maneno mengine. Na haya maneno ni mazuri, si mabaya. Usije kuona ni maneno mabaya kwamba Ibn Kathir ametunga kitabu cha Maulid na wanazuoni wengine na wanazuoni wengine. Kitu ambacho hakiko wazi kwa watu wengi ni kwamba hawa wanazuoni wametunga kitabu cha Maulid. Ma maana kitabu al-Maulid? Ni kitabu ambacho ndani yake kinaelezea siratu nabii sallallahu alaihi wasallam fi yaumi maulidi. Wanazuoni namna walivyokuwa wanahamu na kushughulika na Mtume alayhi salatu wasalam, wa huwa shughulu kulli muslimin wa hiya umniyatu kulli muslimin yanbaghi wa yajib an yaquma bidhalik. Wanazuoni iliyopelekea mpaka kwenda kutafuta zile ahadith zinazozungumzia maulid an-nabii sallallahu alayhi wasallam. ايش المشكله في ذلك؟ وهل هذا هو محل النزاع؟ ليس هذا محل النزاع. Na tumewaambieni katika darasa iliyopita tatizo lingine lililoko katika masala haya ni watu kutoka katika mahali nizaa, khuruj an mahali nizaa. Ukashika masala mengine sio yale yanayojadiliwa. Kwamba sasa ikiwa Ibn Kathir wa Ibn Hajar wa fulan wa fulan haulai alafu kutub al-maulid, ايش المشكله؟ وهل في ذلك دليل على ما يفعل؟ هل في هذا حجة؟ ليس حجة، وليس هو محل نزاع أصلا. Sio hiyo mahali nizaa. Watu wametunga ahadith zinazozungumzia Maulid Nabii sallam, sira inayomzungumzia Maulid Rasul haina mushkili wote ikhwani, ni jambo zuri. Na kwa maana hiyo ukiendelea nayo vitabu vya sira vote vitabu vya maulid, maana vote ndani yake kuna Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sira Ibn Hisham ana mlango mzima kuhusiana na Maulid Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Ibn Hisham pia ametunga maulid na fulani ametunga mpaka Khulasatu Nur al-Yaqin pia kitabu cha maulid, vote vitabu vya maulid. Alhamdulillah. ما في أي إشكال إخوان. الإشكال في خروج عن محل النزاع، ليس هذا محل النزاع، ليس هذا محل النزاع. Wala si vizuri kupitia kwa maadili ya kiilmu kubaraganisha watu katika masala haya, ukatoka kwenye mahali nizaa ukashika masala mengine. Laysa hadha an-nizaa. طيب ikhwan, Ibn Kathir namaliza maneno yake, anasema wa amma ahlu sunnati wal jamaa fa innahum yaquluna fi kulli fi'lin wa qawlin lam yathbut 'an as-sahaba. Ahlu sunna wal jamaa wanasema kuhusu kila kauli na kila fi'li ambayo haikuthubutu wakati wa masahaba, yani masahaba hawakufanya, yani masahaba hawakunena, wanasemaje? Huwa bid'a, hiyo ni bid'a. Ahlu sunna wal jamaa wanasema hivyo. ليش؟ لماذا ابن كثير anasema maneno haya? Ibn Kathir asema li'annahu law kana khairan lasabaquna ilayhi, kwa sababu ingelikuwa ni khairi hiyo hao masahaba wangelitangulia katika hiyo khairi. Maana wao ahrasu an-nasi ala hadha alkhair bikulli maqayis, wao ndio waliona pupa zaidi katika khairi kwa mizani zote unazozijua wewe. Hamna khairi hata moja ambayo walikufa sahaba hawakuitekeleza hata moja. Walifanya bidii na pupa, mpaka mengine walijaribu kuyazua, mtume akamwambia la, haya hayamo, msiyafanye haya. Na ile pupa yao ya khairi ikawapelekea katika ghuluu, mtume akawakataza. Tulisoma hapa hadithi. Mwingine katika aliona kwamba ni khairi akanyamaza, sema mimi leo sizungumzi kabisa, nitanyamaza kimya. Na tena atasimama kwenye jua, alisimama kwenye jua pale akanyamaza kimya, akaika nadhiri kwamba mimi sifungui, sizungumzi na mtu na siondoki chini ya jua hapa. Mtume atoa khutba, muona sahaba amesimama kwenye jua pale. Haya, huyu jamani vipi? Huyu ametoa nadhiri atasimama kwenye jua. Aona ni khair, laysa bi khair. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsahihisha, mwambia la, hiyo si ibada. Rudi katika kivuli na uzungumze na watu, na somo yako kamilisha. Idhan ikhwani, asahaba ahrasu an-nas ala alkhair. Na hakuna yoyote leo aliye na ujasiri aweza kusema nahnu nuhibbu rasulullah akthara wa a'zam min hubbi sahabati lah. Hakuna aliye na ujasiri wa kusema kwamba kuna umma kuna jil generation iliyokuja baada ya sahaba a'zamu hubban linnabii min as-sahaba, waliompenda mtume zaidi kuliko sahaba. Ma yujad. Ibn Kathir anasemaje mbele? Anasema wali annahum lam yatruku khaslatan min khisal alkhair illa badaru ilaiha. Haya maneno nawaambieni sasa hivi. Anasema Ibn Kathir kwamba hao masahaba, kwa nini kwamba kila ambacho hawakufanya wao wala hawakulinena wao ni bid'a? Kwa sababu moja, lau kama ni la khairi wao wangelitangulia, na kwa sababu ya kwamba hamna jambo lolote la khairi isipokuwa masahaba radhiallahu anhum badaru, walilikimbilia kulifanya. Sasa wewe utakuja kufanya khairi gani ambao wao hawakufanya? Tena ule tena aya useme kwamba aya hii inasema ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun, kisha khairi ulioisoma hapa uje uifasiri wewe na akili yako, khairi hiyo sahaba rasulillah iliwapita eti kif? Sasa haya yote ambayo yanazungumza uyalete uyapime katika maneno haya ya wanazuoni hawa kama kina Ibn Kathir na maneno haya. Fungua suratul Ahqaf, aya hiyo niliyokusomea, nenda kasome hayo maneno ya Ibn Kathir. Na Uthman hapa anayasoma, ameyafungua tayari. Tena uyahifadhi Uthman haya maneno, kisha darasa ijayo utakuja kusomea. Tumeelewana vizuri ikhwan? Ahlu sunna wal jamaa madha yaqulun fi kulli qawlin wa fi'lin lam yathbut 'an as-sahaba, madha yaqulun ikhwan? Bid'ah. Kila fi'li, kila fi'li, kull alfadh al-umum tena mudaf, Kulli fi'lin wa qawl lam yathbut an sahaba ni bid'a kwa ahli sunna wal jamaa. Na akatoa dalili mbili, ushahidi kwamba kama ni la khairi la sabaquna ilayhi, masahaba wangelitutangulia jamani. Li'annahum kanu ahrasa minna ala alkhair, li'annahum kanu sabbaqin ila alkhair, sabbaqin ila alkhair ikhwan, radiyallahu anhum ajma'in. Hawakupata yale Allah aliyosema kwenye Qur'ani, radiyallahu anhum wa radu anhu, hawakuyapata hivi hivi, isipokuwa ni kazi kubwa wameifanya ridwanullahi ta'ala alayhi.